Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son, na hii ni hadithi ya 16, Isaka anapata mke mzuri. Karibu. Je, unamjua mwanamke mzuri aliyekutana na Isaka? Wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Mwanamke mzuri aliyekutana na Isaka aliitwa Rebeka, na mwanaume aliyekutana naye Rebeka aliitwa Isaka. Na je, Rebeka alikuwa mke wa Isaka? Ilikuwa namna gani? Hebu tuone. Ilikuwa hivi: Ibrahimu baba yake Isaka alitaka kumtafutia mwana wake mke mzuri. Hakutaka Isaka awe mwanamke wa Kanaan kwa sababu watu hao waliabudu miungu ya uongo. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, nenda Harani kwa ukoo wangu ukamtafutie Isaka mwanangu mke. Mara hiyo mtumishi wa Ibrahimu akachukua ngamia 10 akaanza safari ndefu. Alipofika karibu na ukoo wa Ibrahimu, alisimama penye kisima. Ilikuwa jioni, wakati wanawake wa mji wanapokuja kuteka maji katika kisima. Basi mtumishi wa Ibrahimu alimwomba Yehova hivi, mwanamke atakayeteka maji na kunipa mimi na ngamia, nawe awe ndiye amemchagua kuwa mke wa Isaka. Basi upesi Rebeka akaja kuchota maji. Mtumishi huyo alipomwomba maji ya kunywa akampa. Kisha akaenda kuchota maji ya kutosha kwa ajili ya ngamia wenye kiu. Ilikuwa kazi ngumu sana, maana ngamia wanakunywa maji mengi ya kutosha. Rebeka alipomaliza, mtumishi wa Ibrahimu alimuuliza jina la baba yake. Akamuuliza hata kama angeweza kulala kwao usiku huo. Alijibu, baba yangu ni Betueli. Kuna nafasi yako kukaa pamoja na sisi. Mtumishi wa Ibrahimu alijua Betueli ni mwana wa Nahori, ndugu ya Ibrahimu. Basi alipiga magoti akamshukuru Yehova kwa kumwelekeza kwenye ukoo wa Ibrahimu. Usiku huo mtumishi wa Ibrahimu alimwambia Betueli na Labani ndugu wa Rebeka sababu iliyompeleka huko. Wote wawili wakakubali Rebeka aende naye akaolewe na Isaka. Je, Rebeka alijibu nini alipoulizwa? Wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Rebeka alikubali. Basi kesho yake wakapanda ngamia wakasafiri sana kurudi Kanaan. Walipofika jioni, Rebeka akamwona mwanaume akitembea shambani. Ni Isaka. Alifurahi sana kumwona Rebeka. Sara mama yake alikuwa amekufa miaka 300 iliyopita, naye alikuwa bado amehuzunika. Isaka sasa akampenda sana Rebeka, akawa na furaha tena. Hebu tuangazie kitabu cha Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo 24 aya ya kwanza hadi ya 67. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, kwamba utamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, naye aende hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wa nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko.
Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, naomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyo nawe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana usoni mwake, alikuwa bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana Mungu amefanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa maji, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie. Je, iko safari katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana, akasema, basi na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana kaniongoza mimi hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Bwana, mbona umesimama nje? Kwa maana nimeiweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafunga ngamia, naye akatoa majani na malisho kwa ngamia, na maji ya kuoshea miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye. Akaandaliwa chakula, lakini akasema, sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia, haya, sema. Akasema,
Mimi ni mtumwa wa Ibrahimu, na Bwana amembariki sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyo nayo. Kisha bwana wangu akaniapisha akisema, usimtwalie mwanangu mke wa binti za Wakanaani ambao nakaa katika nchi yao, ila uende mpaka nyumbani kwa baba yangu na kwa jamaa zangu umtwalie mwanangu mke. Nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami. Akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya babangu. Ndipo utafunguliwa kiapo changu hapo utakapowafikiria jamaa zangu, nao wasipokupa msichana huyo, utafunguliwa kiapo changu. Nami nikaja leo kisimani, nikasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ukinifanikishia sasa njia yangu niendayo mimi, tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji. Basi na iwe hivi, msichana ajaye kuteka maji, nikamwambia, nipe na kuomba maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akanambia, unywe wewe na ngamia zako pia niwatekee. Huyo na awe ndiye mke Bwana aliyemwekea mwana wa bwana wangu. Hata kabla sijaisha kusema moyoni mwangu, tazama, Rebeka akatokea na mtungi begani mwake, akashuka kisimani akateka. Nami nikamwambia, tafadhali nipe maji ninywe. Akafanya haraka akatoa mtungi wake chini, akanena, unywe na ngamia zako, nitawanyweshea pia. Basi nikanywa, akawanyweshea na ngamia nao. Kisha nikamuuliza nikasema, yu binti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Nami nikamtia hazama puani mwake na vikuku mikononi mwake, nikainama nikamsujudia Bwana, nikamtukuza Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, aliyeniongoza njiani nimtwalie mwana wa bwana wangu binti wa nduguye. Basi kama mnataka kumfanyia rehema na kweli bwana wangu, niambieni; kama sivyo, niambieni, ili nigeuke upande wa kuume au wa kushoto.
Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao, akainama hata chini mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mama yake pia. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana akawe kwetu kama siku 10. Naye akamwambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyo? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako Waurithi mlango wa wao wawachukiao. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu, naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Isaka akatoka ili atafakari kondeni wakati wa jioni. Akainua macho yake akaona kuwa ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Akamwambia mtumishi, "Ni nani huyu mtu ajaye kondeni kutulaki?" Mtumishi akasema, "Huyu ndiye bwana wangu." Basi akatwaa shela yake akaifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 16 ya Isaka kupata mke mzuri. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Mpaka wakati mwingine, asante.